Habari kubwa ni kuhusiana na Deogratias Tarimo ambaye yeye bwana alinusurika kutekwa. Sasa pale hotelini palikuwa na CCTV kamera, lakini pia palikuwa na baadhi ya wahudumu wa lile eneo ambao kazi yao ni kuhudumia wateja watakaofika lile eneo. Wametoa simulizi, lakini kwa bahati nzuri pia tumeweza kupata kile alichokiongea mmiliki wa ile hoteli, ambapo kwa maelezo ambayo yamepatikana na hii video, kama unahitaji kuitafuta na kusikiliza kile ambacho kimezungumzwa na mmiliki wa hoteli, basi moja kwa moja credit zinaenda kwa Clouds TV kwamba wao ndio ambao wamemfanyia mahojiano na mimi nimeipata habari hiyo huko. Sasa kile ambacho anakizungumza mmiliki wa hiyo hoteli ni kwamba wao lile eneo wana ulinzi wa usiku tu, wakiamini mchana ni mahali salama na hakujawahi kuwa na matukio ya namna hiyo kama ambayo yametokea kwenye tukio ambalo lilimkuta Bwana Tarimo. Kwa hiyo ulinzi wao ni wa usiku tu. Lakini kingine ambacho kimezungumzwa katika mahojiano yale kwamba wale vijana ambao walitaka kumteka Tarimo na baadaye akawashinda nguvu wakaondoka, walirudi tena usiku. Ndicho ambacho kimeelezwa katika video ile. Walirudi tena kwa wakati mwingine majira ya usiku. Tunataka kuangalia namna ambavyo wanajiamini kwa kiwango gani. Yaani eneo ambalo walifanya fujo wakaondoka, wamekuja wakarudi tena. Tunaona namna ambavyo Watanzania tumekuwa ni wapole mno. Walirudi lile eneo baadaye wakaondoka, na kwa maelezo ambayo yalitolewa pale kwamba hata CCTV zimewanasa na zimeonyesha kama walifika lile eneo. Tukiachana na hilo, katika video ambayo inamuonyesha Tarimo anapambana sana, analalamika, anaita na kupaza sauti kwamba jamani, hawa watu siwafahamu, naenda kuuawa. Kuna raia walikuwepo pale na kuna mmoja alikatisha eneo lile. Katika ile video alikatisha eneo lile, amevaa kofia. Lakini mapambano yanaendelea, watu wanashuhudia. Kuna baadhi ya wamama ama wadada walikuwepo pia eneo lile na wanafunzi wa shule, na bila shaka ni shule ya msingi kwa sababu ya muonekano yao na uniform ambazo wamezivaa. Tunaelewa kwamba shule zetu za sekondari nyingi wanavaa suruali. Kwa hiyo kwa mionekano yao inaonyesha ni wanafunzi wa shule za msingi walikuwa wakipita yale maeneo, lakini hakuna ambaye alidiriki hata kupiga mayowe, kelele kwamba jamani, kuna mtu anafanyiwa 1 2 3, ili watu ambao wataweza kutoa msaada wasogee eneo la karibu. Jitafakari wewe kama Mtanzania, jitafakari wewe kama wewe. Vipi tukio likiwa linakwenda kutokea kwako wewe? Unaomba msaada, watu hawakusaidii, wanakuacha tu. Ikifika hiyo hali, si unaona kabisa Israeli mtoa roho huyo hapa. Kwa hiyo jambo la kujifunza hapa kama Watanzania, tujaribu kutoa misaada pindi ambapo inahitajika. Unapomsaidia mtu haijalishi unafahamiana naye kwa kiwango gani, lakini wakati mwingine tahadhari pia ni muhimu sana, kwa sababu unaweza ukaenda kusaidia watu wakawa wameshika cha moto, yakawa mambo mengine. Sasa tukirudi kwa yule mmiliki wa lile eneo, alisema endapo watajichanganya wakarudi tena na tukio la namna ile likataka kutokea tena eneo lake, basi kuna namna atakabiliana nao. Na mtangazaji akaenda mbali zaidi akamuuliza, utakabiliana nao kimwili, mkono kwa mkono, ama utatumia chuma? Kwa mbwembwe kidogo huku akicheka akasema chuma kitahusika. Mimi siwezi kujua chuma ni nini, lakini chuma kitahusika. Mmiliki wa eneo alizungumza hivyo. Tukirudi kwa mhudumu ambaye alikuwepo eneo la tukio na alishuhudia wakati Tarimo anafika, yeye naye ameeleza kwa namna yake kwamba walifika pale wakajitambulisha kama wao ni polisi, wakaanza kung'ang'ana naye, na yeye Tarimo akaona ngoja atoe baadhi ya vitu. Alitoa wallet akairusha, akarusha pia na kiasi cha fedha, baadhi ya vitu vya muhimu na vitambulisho, kwamba wasiondoke navyo hivyo vitu. Alivirusha ili kusudi vibaki eneo lile. Tunaona Tarimo kila hatua aliyokuwa anaifanya alikuwa anaenda kwa tahadhari sana. Tujifunze kuwa na tahadhari kama ambavyo Bwana Tarimo Alivyo na tahadhari. Sina mengi zaidi, lakini pia unakaribishwa kuweka maoni yako sehemu ya comment section. Habari kubwa ni kuhusiana na Deogratias Tarimo ambaye yeye bwana alinusurika kutekwa. Sasa pale hotelini palikuwa na CCTV kamera, lakini pia palikuwa na baadhi ya wahudumu wa lile eneo ambao kazi yao ni kuhudumia wateja watakaofika lile eneo. Wametoa simulizi, lakini kwa bahati nzuri pia tumeweza kupata kile alichokiongea mmiliki wa ile hoteli, ambapo kwa maelezo ambayo yamepatikana na hii video, kama unahitaji kuitafuta na kusikiliza kile ambacho kimezungumzwa na mmiliki wa hoteli, basi moja kwa moja credit zinaenda kwa Clouds TV kwamba wao ndio ambao wamemfanyia mahojiano na mimi nimeipata habari hiyo huko. Sasa kile ambacho anakizungumza mmiliki wa hiyo hoteli ni kwamba wao lile eneo wana ulinzi wa usiku tu, wakiamini mchana ni mahali salama na hakujawahi kuwa na matukio ya namna hiyo kama ambayo yametokea kwenye tukio ambalo lilimkuta Bwana Tarimo. Kwa hiyo ulinzi wao ni wa usiku tu. Lakini kingine ambacho kimezungumzwa katika mahojiano yale kwamba wale vijana ambao walitaka kumteka Tarimo na baadaye akawashinda nguvu wakaondoka, walirudi tena usiku. Ndicho ambacho kimeelezwa katika video ile. Walirudi tena kwa wakati mwingine majira ya usiku. Tunataka kuangalia namna ambavyo wanajiamini kwa kiwango gani. Yaani eneo ambalo walifanya fujo wakaondoka, wamekuja wakarudi tena. Tunaona namna ambavyo Watanzania tumekuwa ni wapole mno. Walirudi lile eneo baadaye wakaondoka, na kwa maelezo ambayo yalitolewa pale kwamba hata CCTV zimewanasa na zimeonyesha kama walifika lile eneo. Tukiachana na hilo, katika video ambayo inamuonyesha Tarimo anapambana sana, analalamika, anaita na kupaza sauti kwamba jamani, hawa watu siwafahamu, naenda kuuawa. Kuna raia walikuwepo pale na kuna mmoja alikatisha eneo lile. Katika ile video alikatisha eneo lile, amevaa kofia. Lakini mapambano yanaendelea, watu wanashuhudia. Kuna baadhi ya wamama ama wadada walikuwepo pia eneo lile na wanafunzi wa shule, na bila shaka ni shule ya msingi kwa sababu ya muonekano yao na uniform ambazo wamezivaa. Tunaelewa kwamba shule zetu za sekondari nyingi wanavaa suruali. Kwa hiyo kwa mionekano yao inaonyesha ni wanafunzi wa shule za msingi walikuwa wakipita yale maeneo, lakini hakuna ambaye alidiriki hata kupiga mayowe, kelele kwamba jamani kuna mtu anafanyiwa 1 2 3, ili watu ambao wataweza kutoa msaada wasogee eneo la karibu. Jitafakari wewe kama Mtanzania, jitafakari wewe kama wewe. Vipi tukio likiwa linakwenda kutokea kwako wewe? Unaomba msaada, watu hawakusaidii, wanakuacha tu. Ikifika hiyo hali, si unaona kabisa Israeli mtoa roho huyo hapa. Kwa hiyo jambo la kujifunza hapa kama Watanzania, tujaribu kutoa misaada pindi ambapo inahitajika. Unapomsaidia mtu haijalishi unafahamiana naye kwa kiwango gani, lakini wakati mwingine tahadhari pia ni muhimu sana, kwa sababu unaweza ukaenda kusaidia watu wakawa wameshika cha moto, yakawa mambo mengine. Sasa tukirudi kwa yule mmiliki wa lile eneo, alisema endapo watajichanganya wakarudi tena na tukio la namna ile likataka kutokea tena eneo lake, basi kuna namna atakabiliana nao. Na mtangazaji akaenda mbali zaidi akamuuliza, utakabiliana nao kimwili, mkono kwa mkono, ama utatumia chuma? Kwa mbwembwe kidogo huku akicheka akasema chuma kitahusika. Mimi siwezi kujua chuma ni nini, lakini chuma kitahusika. Mmiliki wa eneo alizungumza hivyo. Tukirudi kwa mhudumu ambaye alikuwepo eneo la tukio na alishuhudia wakati Tarimo anafika, yeye naye ameeleza kwa namna yake kwamba walifika pale wakajitambulisha kama wao ni polisi, wakaanza kung'ang'ana naye, na yeye Tarimo akaona ngoja atoe baadhi ya vitu. Alitoa wallet akairusha, akarusha pia na kiasi cha fedha, baadhi ya vitu vya muhimu na vitambulisho, kwamba wasiondoke navyo hivyo vitu. Alivirusha ili kusudi vibaki eneo lile.
Tunaona Tarimo kila hatua aliyokuwa anaifanya alikuwa anaenda kwa tahadhari sana. Tujifunze kuwa na tahadhari kama ambavyo Bwana Tarimo alivyo na tahadhari. Sina mengi zaidi, lakini pia unakaribishwa kuweka maoni yako sehemu ya comment section.